Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na aman mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nakuletea makala maalum ya namna ambavyo mtoto wa Kiislamu na Muislamu anavyotakiwa kuwa wakati wa kupata elimu ya akhira, yani Qur'an. Katika kufanikisha makala hii nitakuwa na Sheikh Rajab. Huyu ni mwalimu wa dini ya Kiislamu na imamu katika msikiti wa Answar Muslim uliopo mjini Kibaya, wilayani Kiteto, mkoani Manyara. Nikataka kujua kutoka kwake ili kupata elimu sahihi na yenye radhi kwa Mwenyezi Mungu ni mambo gani yanayotakikana.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil liqa'i wad-din, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunajaribu kuzungumzia yale ambayo yatakayo tufanya kuweze kupatikana changamoto na harakati kwa ujumla katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika upande wa suala zima la elimu. Ama hakika zipo changamoto mbalimbali ambazo zina kabili suala hili la elimu. Hapa leo biidhnillahi alkarim tutajaribu kuzungumzia changamoto tatu ambazo ni muhimu katika upande wa elimu. Kwanza kabisa ni upande wa walimu, kwa sababu tunapozungumzia elimu ni pamoja na walimu. Ama walimu, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinazowakabili hususan katika suala zima la kuweza kumwelimisha mwanafunzi. Kwanza kabisa mwalimu inatakiwa aweze kutambua kuwa ni zipi njia ambazo zinazomkabili yeye kuweza kuzielekeza kwa mwanafunzi ili mwanafunzi apate kuelewa katika njia ya wepesi. Kwanza kabisa ni mwalimu aweze kuangalia uwezo wa mwanafunzi anayemfundisha, kwamba mwanafunzi huyu ana uwezo gani wa kuweza kupokea katika kile ambacho anachokusudia mwalimu kuweza kumfundisha. Mfano, wanafunzi hupishana kiupokeaji kimasomo. Kuna wengine huchelea kuelewa kutokana na uwezo wa kupokea kwao, na kuna wengine hupokea kwa haraka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mwalimu inatakiwa aweze kulielewa, ili kwa yule mwanafunzi ambaye aliye na uwezo wa kupokea kwa haraka, basi aweze kumtafutia njia ya uwezo aliyokuwa nao wa kimasomo, kwa sababu haiwezekani mfano mwanafunzi yuko kwenye Suratul Baqara ukampeleka kwenye alifu ba ta tha, wakati huo uelewa wake na upokeaji wake ni mkubwa zaidi. Na haiwezekani mfano mwanafunzi yuko kwenye alifu ba ta tha umpeleke kwenye amma yatasaalun. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu ni sawa na kumpa mwanafunzi mzigo ambao hawezi kuubeba. Kwa hiyo hilo la upande wa wanafunzi, hususan kwa walimu, wapaswa walimu waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza Kuwafundisha watoto kutokana na ule upokeaji wao na uwezo wa akili zao. Pia vile vile katika upande huo huo wa elimu, kuna kila sababu walimu kuweza kuyajenga mazingira ya kinidhamu kwa wanafunzi, kwa sababu elimu ni nidhamu, na mahali palipokuwa na nidhamu ndipo mahali panapopatikanika elimu, na mahali pakikosekanika nidhamu, basi mahali hapo patakuwa hakuna nidhamu. Na tukizungumzia nidhamu ya wanafunzi darasani, ni mwanafunzi kwanza kabisa aweze kumtambua mwalimu na apate kumheshimu na akiri ya kwamba huyu ni mwalimu wangu, na hivyo aweze kumsogelea na kuweza kuchukua kile alichokuwa nacho, na asikubali kumdharau mwalimu, wala asikubali kumpuuzia mwalimu, wala asikubali kumtukana mwalimu. Mfano miongoni pia wa kinidhamu, atakapokuwa mwanafunzi yuko darasani, hairuhusiki kutoka nje bila ya kupewa idhini na mwalimu.
Na mpenzi msikilizaji, hadi kufikia hapa makala hii inakomea hapa, hadi wakati mwingine. Endelea kufuatilia Mudisha TV ili uweze kuhabarika. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.